Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwahusieni na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwahusieni na kuhusia nafsi yangu kwa kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye kitabu chake, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali amali za wenye kumcha Mungu. Na kama inavyojulikana maarufu maana ya taqwa Allah, imtithalu awamiri wajtinabu nawahihi, ni kutekeleza kila kile cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokuamrisha na kuepuka chochote alichokataza, kama anavyosema Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu cha Qur'an, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Au wengine wasema maana ya taqwa an la yajidaka Allahu haythu nahaka wa an la yaftaqidaka haythu amaraka, asikupate Mungu Subhanahu wa Ta'ala pahala popote pale alipokataza. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza ulevi, amekukataza kusema urongo, amekukataza kusengenya, amekukataza yote haya aliyokataza Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikupate ndani yake, na yale aliyokuamrisha, wa an la yaftaqidaka haythu amaraka, asikukose pale mahali ambapo yeye amekuamrisha. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uswali khamsu salawat kwa siku za faradhi, asikukose kwenye swala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ufanye wema majirani, asikukose kwenye jambo kama hilo. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ukae na ahli yako na watoto wako nyumbani kwa uzuri, usikose kufanya mambo kama hayo. Mambo yote Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha asikukose ndani yake. Ukipata sifa kama hizi mbili, utakuwa umehakikika na maana ya taqwa, ambayo ni kwamba an la yaftaqidaka Allahu haythu amaraka wa an la yajidaka haythu nahaka. Maudhui yetu ya leo ya khutba, tunataka tujiulize, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo la kutumiliza mitume ni nini? Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu alipoanza kumuumba baba yetu Adam alayhi salam, akamwambia, akasema kwenye Qur'ani, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Akampatia baba yetu Adam utume kama ule kuwa atakuwa na siri ya wahi. Wahi kama ule utakuwa lengo lake ni kuongoza watu kutoka upotofu kuwapeleka kwenye uongofu, kuwatoa watu kwenye dhalal na tughyan kuwapeleka kwenye hidayah na rushd. Baada yake akaja mitume wengine kina Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Hud, mpaka akafika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote walikuwa waja, lengo lao ni moja, si kwa huwa na ajenda nyingine, huwa na ajenda nyingine. Lengo lao ni kama Mungu alipomwambia mtume, alipomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na mafhumu ya rahma kama hii ni kuwa tena hakusema linnasi au lilmu'minina au lilmuslimina. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeneza rahma kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaifanya kwa viumbe wote, jini, insi, hayawani, nabati, jamadi, wote hawa rahma yao, rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inawafika. Rahma kama hii ambayo mtume ikamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na hurqa na ghaira kwenye moyo wake, kuwa na uchungu akiona Muislamu kwenye maasi au akiona binadamu hakupata nuru ya Uislamu. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasifu kwenye Qur'ani
Kwenye akhir sura At-Tauba akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, ni mwenye kuwatunga sana, kuchunga, ana yuwajichunga sana, afikiria hali yake baada ya umma wake utakuwa vipi, huyu Muislamu baada ya kifo hali yake itakuwa vipi, namna gani